Wanaenda.
Kama kawa.
Pengine Watanzania wanataka kufahamu maandalizi yako yako katika namna gani?
Naweza nikasema maandalizi ni mazuri chini ya makocha. Maandalizi ni mazuri, nashukuru Mungu. Mpaka leo tumeweza kufikia, tumebakisha siku mbili nadhani kwenda kuelekea kwenye kupima. After hapo tuende kwenye fight. Maandalizi ni mazuri kwa asilimia zote. Nashukuru Mwenyezi Mungu tuko poa. Hamna mtu mwenye injury, hamna mtu mwenye ugonjwa wowote. Nashukuru Mungu.
Kitu gani kipi ambacho Watanzania wakitarajia kukiona? Pengine waone mchezo uliocheza na Pancho ama waone mchezo ulioona dhidi ya Anuari, au kuna kitu kipi ambacho wanakuja nacho?
Kwangu mimi naweza nikasema mimi ni boxer ambaye napenda kufanya kila fight watu waone utofauti wa fight hii na inayokuja na hivyo. Kwa hiyo watarajia kitu kipya, nimewaletea zawadi mpya. Yaani naweza nikasema nitakuja kwa surprise.
MNamibia anakuja Tanzania akiwa na matumaini ya kushinda. Wewe una matumaini ya kushinda lakini knockout hii imekaaje?
Mimi naweza nikasema kila mtu ataonyesha mazoezi yake ndio atamsaidia, tunaweza nikasema hivyo. Na mimi nina asilimia 99 za ushindi. Yaani kushinda ni asilimia 99. Hiyo asilimia 1 iliyobaki kwake labda ndo atakuwa na matumaini naye. Lakini mimi nina uhakika kwa asilimia 99 nitashinda fight.
Knockout ya mama phase 3, Amiri Matumla ndiye ambaye anafunga pambano kwa maana ya main card. Hii katika career yako wa mchezo boxing inazungumza nini?
Kwanza naweza nikashukuru, naweza nikasema nashukuru Mafia Boxing kwa kuweza kunipa heshima, maana hii ni heshima. Kuna mabondia wengi wenye uwezo pengine kunizidi mimi, lakini Dulla Mbabe, lakini hiyo nafasi nimeipata mimi ya kucheza main card.
Kiwepo Dulla Mbabe.
Kwangu ni heshima kubwa sana na inanipa kitu kuelekea hiyo katika hiyo fight na fight zingine zitakazokuja, na inanipa morali wa kuendelea kufanya mazoezi kwa bidii ili niweze kufikia level ambazo kina watu wengine kama kina Dulla Mbabe na watu wengine wamefikia. Kwa hiyo inanipa heshima, naweza nikasema hivyo. Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Zungumza na mashabiki zako.
Mashabiki zangu ninachoweza kuambia kwamba wajitokeze siku ya tarehe 28 Magomeni kuja kuangalia mchezaji wao wanayempenda, kipenzi chao amekuja na nini. Wasioweza kufika watakaa katika TV waangalie Wasafi TV, wataona kitu gani nimewaletea, na nawaahidi kuwaletea kitu kipya.
Bwana, shukrani.
Asante.
Sawa.